Sasa mzigo wetu unaanza, tunamwona huyu msichana mrembo mrembo yupo hapa katika majani anatembea zake. Sasa alipofika mbele akitazama huku na kule na nini, akatoa yale mapambo alikopo amejifunika masikioni na puani, akajikunguta pale, akawa piskalio ya kwenda. Da, ni noma sana imazee. Usione chombo kizuri tu, anaweza akawa ni jini huyo. Da, ni noma. Basi akachukua kipochi chake akaenda akasimama barabarani. Kama tabia za vijana wa hovyo unavyozijua bwana. Akaona mbona kuna piskali pale, nimsubiri kwanza niifate. Basi akaifata pale. Sasa kufika pale bwana, akaanza kuisemesha. Bibi anacheka tu, kila anachokuulizwa anajibu vizuri. Hey, samani dada, mimi niko pale napita nikakuona, kiukweli ni mrembo sana, nimetamani kuja kuongea naye. Ah, basi asante. Ah, ni vizuri sana, nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa X, wewe je? Mimi naitwa Beti. Ah, una jina zuri, asante. Sasa unajua nini Beti? Kiukweli nitabidi unipe namba zako ili mradi baadaye nikupigie. Ah, unataka namba zangu? Basi sawa, akamwandikia pale. Basi mwamba bwana akajimaliza kusema kuwa basi ikifika mida baadaye kama nusu saa hivi nitakupigia. Ah, basi sawa. Haya poa, baadaye. Baadaye akaondoka zake. Sasa huku pembeni bwana tunamuona msichana mwingine pale pale bwana, anatokea kama yule msichana wa kwanza, ni mrembo na yeye pale. Kufika mbele na nini, atazama huku na kule, akajikunguta bwana na yeye kawa piskali hiyo ya kwenda. Anyway, msichana pili bwana anaitwa Snow, na yeye bwana kama kawaida yake ile ile akaondoka zake. Sasa huku tu bwana, tukija kwa huyu mwamba wetu X, alikuwa amefika baadaye pale, kanunua zake mikate na juice na nini, anataka kula. Sasa huku pembeni bwana tunakuona msichana mwingine na yupo vile vile ana mapamba, akatoa mapamba yake akajikunguta, nini msichana mzuri huyo. Anyway, huyu watatu bwana anaitwa Dara, kama kawaida yake na yeye akatoka zake. Sasa huku kwa bwana wa mwamba yetu alikuwa anaendelea kula pale, akaja msichana Beti. Ehe, vipi umekuja hapa? Umejuaje kanipo hapa? Wewe si uliniambia unanipigia baada ya nusu saa, lakini lisali moja kabisa ilishapita, haujanipigia. Haya basi, kwa sababu umekuja, kaa chini tuongee. Amna, nipigie. Basi mwamba akachukua simu pale akampigia. Haya tuongee sasa, tuongee tena. Niulize unaendeleaje? Unaendeleaje? Naendelea vizuri. Niulize vipi, unajua utaniona saa ngapi? Vipi nitakuona saa ngapi? Baadaye. Basi wakaongea pale na nini. Sasa mwamba akawa anashangaa tu kwa vile vitu ambavyo wanafanya huyu msichana na nini, majibu apate hata kidogo. Basi akasema basi baadaye tutaongea. Haya pale basi bibi akaondoka huko anatabasamu na nini, kama kampenda hivi. Sasa tukija upande wa pili kwa huyu Snow bwana, na yeye amekaa zake njiani tu pale, amekaa sijui anasubiri nini. Mara pale pale bwana gari likafika, ni kijana handsome bwana, kama unavyojua vijana wa hovya wakiona piskali tu imezagaa mtaani wanataka wajipeleke. Hey, samani, unaonekana ni mtu mzuri sana. Hey, newe, mimi nahitaji kuwa BF wako. Unahitaji kuwa BF wangu? Vipi unaitwa nani? Mimi naitwa Snow. Ah, da, kiukweli nimependa sana hapa jinsi ulivyo na unavyokaa na nini. Mimi kiukweli nimependa. Kwa hiyo ninachohitaji mimi hapa ni kama unaweza ukanipa hivi namba zako na nini ili tuongee. Ah, kwa hiyo unahitaji namba zangu? Basi andika. Basi bibi akaandika na nini pale, akamwambia basi baada ya muda kidogo nitakupigia. Ah, basi sawa. Mwamba akaondoka zake pale na gari lake. Sasa huku upande wa tatu kwa huyu msichana ambaye anaitwa Dala bwana, akiwa amekaa zake na nini pale, akaja mwamba anaitwa Sabalo. Vipi umeona hela pale chini? Iko wapi? Ah, nakutania bwana, akampiga. Yaani wewe unanitania mimi? Mimi bibi yako? Amna bwana, ni utani tu. Haya bwana, unajua nini? Mimi leo nakuona kama haupo katika mudi nzuri hivi, lakini mimi naitwa Sabalo. Nilikopo naomba hapa nikupe company. Wewe ondoka zako. Kwani una shida gani? Mimi naomba tu nikupe company hapa. Nimekwambiaje? Kwani uelewi? Basi nikopo nahitaji namba yako ya simu ili mradi nikupigie baadaye. Bibi pale kaona namchanganya tu, akaamua ondoke zake. Ah, huyu siwezi nikakubali kabisa, lazima nimfuatilie. Akaanza kumfuatilia. Sasa huku bwana kwa ex akiwa amerudi zake nyumbani akashtuka. Ile kuangalia pembeni bwana, bibi Beti yupo katika nyumba yake. Akawa anashangaa pale, lakini akaamua tu amfuate, akamfuata hadi pale. Vipi umepajuaje hapa nyumbani? Ah, unaniuliza mimi nimepajuaje hapa nyumbani? Address hapa nyumbani kwako si ipo hapa katika kichwa chake. Mwamba akawa anajitazama. Ipo wapi? Hamna bwana, mimi kwa sababu wewe umesema ni rafiki yako, na kwa sababu umeenda mimi ni mzuri na mrembo na nini, basi inaonekana tu kuwa sisi wote ni marafiki. Ndio maana nimekuja hapa nipajue kwako. Basi mwamba akawa anashangaa tu kwa sababu bibia anaonekana tabia za ovyo, lakini siri tunaijua sisi tu hapa watazamaji, kwa huyu bibia ni mzimu. Basi bibia akasema kuwa kwa sababu nishapajua haina haja ya kukaa sana, basi nikopo naomba niondoke. Akaondoka zake pale. Sasa kila akipiga hatua mbili anamwambia bye. Da, ni noma sana hii mazee. Sasa kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika channel hii ya E7flix. Storyteller wako hapa anaitwa Seif Mastory. Tuendelee. Sasa huku upande wa pili bwana, kwa yule jamaa wa pili yule alifuata yule mwanadada Snow, alienda bwana kukutana na demu wake, itabidi aende naye ghetto bwana siku ya leo. Da, ni noma sana hii. Basi akakamata manzi yake na nini, inabidi aipeleke ghetto bwana. Sasa huku bwana kwa Dala, yule jamaa bado anamfuatilia tu, unaambiwa. Sasa Dala akafika pembeni akapotea, mwamba akawa anamtafuta, akaja kwa nyuma yake. Ehe, vipi mbona unafuatilia sana eh? Una shida gani na mimi? Hamna bwana, mimi kitu kimoja tu ambacho nahitaji kutoka kwako. Nikopo unahitaji mimi unipe namba zako, nitaifanya siku yako iwe nzuri na hautajutia hata kidogo. Niamini mimi. Ah, haya.
Haya basi, leta simu yako. Akampa simu pale, akamwandikia namba. Mambo si ndo kama hayo, mimi nitakupigia na hakikisha leo siku yako lazima itakuwa nzuri. Haya bwana. Sasa kwa mambo yetu bwana, akafika na manzi yake geto bwana. Sasa ile kufika wakati wanavua pale kujiandaa, wanashangaa bakola zinawachapa. Ah, manzi haijasaka kusubiri bwana, ikaondoka zake. Wewe rudi. Kufika pale nje tu anamkuta yule msichana Snow. Ehe, vipi wewe? Umejuaje kama hapa ni kwangu? Ah, unaniuliza mimi nimejuaje? Yaani wewe si address yako inazagaa mtaa mzima. Wewe sikia kwanza. Yaani wewe hapo nimekupa namba zangu za simu, lakini unakuja hapa nyumbani. Umepajuaje? Nimekuambia address yako ipo kila mahali. Ni noma sana hii. Mwamba akawa anashangaa tu kwa sababu anaona hizi tabia ni za ajabu kabisa, kama mtu sio kawaida hivi. Yaani mtu unampa namba zako za simu tu afu anakuja hadi nyumbani kwako. Lazima hata mimi mwenyewe hapa msimuliaji wako lazima ningeshangaa. Lakini bibi akanamwambia tu kwa sababu nishapajua kwako, haina haja, mimi subiri niondoke zangu. Basi bibi akaondoka zake pale. Sasa tukija kwa mwamba wetu Sirbalo, naye alikuwa anarudi zake nyumbani. Kufika nyumbani anamshangaa dada kafika. Wewe vipi? Umepajuaje hapa? Ah, wewe kwani umesahau kama uliniambia wewe mwenyewe address yako? Nilikwambia muda gani? Mbona mimi sijakwambia? Hem, niambie umefikaje hapa nyumbani? Uliniambia wewe mwenyewe, na kwa sababu umehitaji urafiki na mimi ndio nimekuja hapa kuzilisha kugundua kama ni nyumba yako kweli au ulinidanganya. Ni noma sana mazee. Hawa majamaa bwana wameingia katika mtumbwi wa kibwengo. Ni noma, sijui nani atakawaokoa, lakini mimi sijajua hadi sasa hivi bwana mazumuni hawa bibia kuwafuata hawa majamaa. Sasa huku upande wa pili kwa bwana kwa mambo yetu X leo amekuja mshikaji fulani hivi. Mshikaji bwana anadai kuwa yeye ni mtoto mwenye nyumba na amekuja hapa bwana kufuata kodi yake, kwa sababu mwamba inaonekana anakaa hapa hajalipa kodi zaidi ya miezi 6. Da, ni noma sana mazee. Sasa piskali bwana pale kafika. Wewe unapata ujasiri gani wa kumiliki demu mkali kama hii wakati hata wewe mwenyewe kodi yako hauwezi kulipa? Huyu sio demu wangu, muone kwanza. Kwani kinaendelea nini hapa? Unajua nini? Huyo mtu wako huyu hajalipa kodi miezi 6 sasa inaenda. Bibi akawa anamshangaa tu. Akaanza kumwambia, ah, afu unajua nini? Mfuko wako wa nyuma hapo kuna hela. Ah, hamna bwana, mimi sina hela. Mfuko wako wa nyuma hapo kuna hela. Sasa mwamba bwana kuangalia anakuta minoti minoti tunaambiwa. Da, ni noma sana ime. Ah, kumbe hela ulikopo unayo afu hautaki kunilipa. Kelele bwana na wewe. Unanidai shilingi ngapi? Akaanza kumhesabia pale manoti na nini, akampa pesa zake. Sasa mwamba bwana baada ya kuondoka, bibi akaanza kumuuliza, hivi imekuwaje hapa? Wakakaa chini na nini pale, wakaanza kuongea zao. Sasa mazungumzo yalikuwa mengi baina ya hawa wawili, akaanza kumuuliza alipotokea na nini. Basi bibi akamwambia tu kuwa yeye ni princess katika huo ufalme wake uliokopo hapa Palagos, japokuwa wewe hataujua. Mwamba akawa anashangaa ni ufalme gani ambao upo hapa Palagos afu mimi siujui. Akamwambia haya, huo ufalme unaitwaje? Unaitwa Egbon Kingdom. Na sisi hapa tupo ma princess watatu wote ambao tumekuja hapa tumeagizwa kikazi fulani hivi. Sasa mwamba alivyokuwa anaambiwa vile alikuwa anafikiri kama masiala kwa sababu anaona mambo ya ufalme haupo, lakini bibi alikuwa anamwambia serious. Basi mwamba akamwambia tu kuwa nilitamani na mimi nijiweko katika ufalme wenu siku moja. Ni kweli unatamani? Eh, ni kweli kabisa, nahitaji nije kule niongee na mama yako, niongee na ndugu zako, lakini ukiongea na mamangu hata kuruhusu kurudi. Sawa, haina yoyote, basi ongea naye. Haya basi sawa, nakuomba unipe kama wiki 2 hivi, alafu tutaenda. Haya bwana. Sasa baadaye bwana mwamba alikuwa amelala, bibi amekuja zake pale amekaa na nini anamtazama. Akahisi ujio bwana ndugu yake. Kweli bwana kutoka nje ni ndugu yake Snow amefika pale, anaanza kumwambia ehe, na kuona kama ndugu yangu ushaingia ama katika penzi la huyu mwanaume. Sasa hivi inakaaje hapo? Inabidi umlete ndani ya siku 2. Nimekwambiaje? Mimi nitamleta ndani ya wiki 2. Nishamwambia tayari. Sasa mwamba ile kuamka anashangaa bibi anaongea na mtu. Kani anaongea na nani? Akatoka tu pale nje. Vipi ulikopo unaongea na nani? Hamna bwana, mimi sijaongea na yoyote. Kwa umefika hapa muda gani? Ah, nimefika hapa muda, nimekuja tu kutazama. Ni noma. Haya basi tuingie ndani. Wakaingia zao ndani na nini. Sasa baadaye bwana itabidi waanze kula, unajua pale. Sasa amekaa zao tola na kula wali na samaki. Ile kumlisha msichana tu, msichana akakitema chakula chote. Ali bwana wali na samaki. Ni chakula gani? Wali na samaki. Mimi sili. Ni noma sana. Ni majini hawa hawali wali na samaki eti. Jini gani hili? Ni noma hii. Sasa huku upande wa pili bwana kwa yule jamaa wetu. Leo alikuwa anatoka zake pale na gari. No akafika pale anamwambia sikia, usitoke. Nisitoke kwa nini? Utapata ajali huko. Bwana kama shida ni namba zako mimi nazifuta sasa hivi. Sikia, nimekwambia usitoke huko utapata ajali. Na kama uniamini utanipigia kwa muda wako. Akaondoka zake. Sasa mwamba ile kitaka kurudi katika gari anashangaa tairi na pancha. Da, ni noma sana mazee. Lakini pale pale simu bwana ikaita. Inazungumzika tu kuwa kuna ajali ambayo imetokea kwa yule msichana wake ambaye itabidi akamfuate. Ni noma. Sasa mwamba akawa anafikiria, hivi ni kwa sababu gani yule msichana akasema maneno yale? Alafu naona kama vitu vinatokea. Au yule msichana mchawi? Basi mwamba akabaki tu pale kujitizamisha na nini na kujiwazisha mambo kibao kuwa yule msichana anaweza akawa ni mchawi. Na hapa bwana tunamaliza mzigo wetu huu ambao wa sehemu yetu ya kwanza. Basi nakuomba bonyeza kialama cha kusubscribe, kulike, comment na kushare ili mradi uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Storyteller wako hapa anaitwa Seif Mastory. Bye.